Tumewaita hapa kwa jambo moja mahsusi, kuzungumzia mchezo dhidi ya watani zetu, wapinzani wetu Dar es Salaam, wanaitwa Yanga Afrika. Mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi jioni kuanzia saa 11 kamili ndio kick off. Mechi hii sisi ni wenyeji, kwa hiyo tuna wajibu wa kutangaza mambo mbalimbali kama mwenyeji wa mchezo kama ilivyo desturi. Mechi itapigwa kwenye dimba kuu la Taifa Jumamosi saa 11 kamili jioni tarehe 4 ya Januari. Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 7,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B na 30,000 VIP A. Tumekubaliana na watu wa Selcoms na bodi ya ligi pamoja na TFF, tiketi zianze kuuzwa leo immediately baada ya press hii. Zitauzwa kupitia kwa mawakala, lakini na kwa kutumia kadi za Selcoms. Lakini tumekubaliana nao vile vile waweke vituo mbalimbali vya kuuzia tiketi. Nadhani leo kupitia akaunti zetu za social media tutaeleza centers ambazo zitauza tiketi hizo, lakini pia pale Jumamosi uwanjani. Lakini naomba wapenzi wa mpira hususan wa Simba Sports waje mapema uwanjani, lakini kabla wanunue tiketi zao mapema, sisi ndio wenyeji wa mchezo huo. Lengo letu kwenye mchezo huo ni kufikia theluthi mbili ya watazamaji wawe ni kutoka Simba au ikiwezekana kuzidi. Tunataka at least minimum hivi isiwe chini ya 70% kama mwenyeji, kama host wa mchezo. Na ukiangalia trend ya sasa hivi ya watu wanapokuja viwanjani hasa katika mechi kubwa, sina shaka kwamba Simba tunaweza tukavuka hilo lengo letu la 70%. Tumekuwa tunakaa pale, unazunguka uwanja, unavuka mpaka kule side ya washabiki wa Yanga. Sasa sisi tunao uwezo wa kujaza uwanja wenyewe watu 60,000, hatuna shaka na tusha prove hilo several times. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunao uwezo wa kuvuka target yetu ya 70%. Viingilio kwa ukubwa wa mechi ni vya kawaida sana, 7,000 kwa mzunguko, mechi ambayo imejulikana kwa zaidi ya miezi minne nyuma. Sina shaka wana Simba watakuja kwa wingi. Muhimu kukata tickets mapema ili kupunguza msongamano siku ya Jumamosi pale uwanjani. Na mechi imesogezwa, imeweka saa 11 mahususi ili kuwezesha watu watoke makazini wawahi. Kwa hiyo na hakika watu watafika mapema, na tutawaeleza kupitia akaunti zetu nini ambacho kitakuwa kinajiri siku ya mchezo wenyewe husika. Kama mwenyeji, sisi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Tungeweza kusema au kuambia watu wa Simba wakifika waanze kukaa majukwaa ya upande wa Yanga, lakini sisi ni waungwana sana, tuwezi kufanya jambo hilo. Tunajua Yanga nao na wapenzi wao, sisi tutaanzia huku, lakini najua kadri baadaye tutakuja tutawachia vipande fulani hivi, lakini sio, hatuwezi kusema eti waanzie kukaa kule, hapana, kama wao walivyowahi kutoa kauli kama hiyo wakati walipokuwa wenyeji katika mchezo uliopita. Sisi tutaanzia kwetu, lakini tunajua kwa sababu wao hawatajaa, kwa hiyo tutakuja mpaka tutakaa nao karibu. Muhimu kwa washabiki wa mpira wakate tickets mapema na wafike uwanjani mapema. Yanasema mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe, tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90. Hatutambi wala tuseme kwamba tunaenda kuwafunga. Hatuamini katika maneno. Uwanjani ni kitu kingine. Dabi ni dabi. Na kwa bahati nzuri mimi binafsi nina uzoefu wa kuwa msemaji kwenye dabi hizi. Nadhani dabi yangu sio ya 30 au 20, sikumbuki.
Kwa hiyo siwezi, tunajua uzito wa dabi. Najua tumewafunga kwa miaka mingi hapa. Mara ya mwisho ni msimu wao kutufunga 2015 nadhani 16. Hawajawahi kutufunga tena, lakini siwezi wala hatuwezi kutamba wala kuwadharau Yanga. Wale ni watani zetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa kama ilivyo sisi, ingawa sisi tumewazidi sasa hivi. Kwa hiyo hatuwadharau wala hatuambii wachezaji wetu wawe na mapembe kwamba wanakwenda kushinda mchezo huo. No, tunakwenda kupambana kutafuta points tatu. Mechi hii umuhimu wake, points zake ni kama ilivyo mechi na Ndanda tuliopata jana points tatu, kama itakavyokuwa baadaye mechi nyingine. Uzito ni ule utani tu wa watu kuchaula. Kwa hiyo sisi tambo na kebehi zetu tumewachia wao. Sisi tutasema mwisho baada ya dakika 90 siku ya saa 12 kamili jioni. Ndio maneno ya Haji Manara yatakapotamalaki katika nchi hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.